Bwana Yesu asifiwe. Katika jioni hii njema ninapenda kuwapa somo fupi ambalo linalouliza kichwa kinachosema upo wapi. Katika somo hili ambalo tutaenda kujifunza namna Mungu anavyokuuliza mimi na wewe, anatuuliza tupo wapi. Hebu na tupate kuomba. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa huruma na upendo lako zilizokuu. Katika jioni hii tunakuja mbele zako tukihitaji kujifunza neno lako. Tunakuomba baraka zako na zikae pamoja nasi, kwani ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu anapouliza upo wapi, ni sawa na mimi na wewe. Kuna wakati fulani ukiwa umuoni mtu na unamtafuta, iwe mtoto, mtu mzima, ukiwa umuoni katika upeo wa macho yako, utauliza upo wapi. Ukiwa una shida na mtu na hata ukimpigia simu utauliza upo wapi. Endapo unataka ujue alipo au unataka ukutane naye, utauliza upo wapi. Na tunapata katika fungu letu ambalo kanaopatikana katika Mwanzo 3 mstari wa 9 ambalo neno la Mungu linatuambia Mwanzo 3 mstari wa 9 neno la Mungu linatuambia Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mungu kumuuliza Adamu uko wapi haimaanishi alikuwa hajui Adamu yuko wapi. Haimaanishi alikuwa hamuoni Adamu na mahali alipo. Haimaanishi kwamba mazingira aliyokuwepo Adamu Mungu alikuwa hamuoni, au kuna namna ambavyo Adamu amejificha, kama tunavyosoma kwamba Adamu alijificha baada ya kutenda dhambi, kwamba ilikuwa inaonyesha kwamba Mungu hamuoni Adamu yuko wapi. Hii inaonyesha kwamba Mungu aliona kwamba hakuna mahusiano yake ya Adamu na Mungu hayapo, na ndicho kilichompelekea Mungu kumuuliza Adamu uko wapi? Mungu swali alilokuwa analiuliza kwa Adamu ni swala la mahusiano, kwamba Adamu, katika mahusiano yangu ya mimi na wewe ya kiroho sikuoni. Ndipo anamuuliza Adamu uko wapi? Na katika mahusiano hayo anayomuuliza Adamu na anayomuuliza kwamba uko wapi, ni kwamba Adamu mahusiano yake na Mungu ameyavunja. Na kwa kitendo cha yeye kuvunja mahusiano yake yeye na Mungu, sasa Mungu anamfika Adamu, yeye badala ya kumtafuta Mungu anachukua hatua ya kujificha. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Anapoweka agano baina yetu ya mimi na wewe, ya mimi na yeye, agano analoliweka ana daima siku zote Mungu yeye anatutafuta. Na ndiyo maana hata mwanadamu alipoanguka dhambini alimtuma mwanaye wa pekee ili kwa ajili ya mimi na wewe tukombolewe. Bado anatafuta mahusiano ya sisi na yeye. Na mpaka sasa, hata sasa bado anatafuta swali la mahusiano la mimi na wewe. Kuna nyakati zingine tumekuwa watu ambao hatutoi inavyotakikana. Kwa nini? Na ndicho swali Mungu anapokumuuliza Adamu upo wapi, ndivyo hivyo hivyo anakuuliza mimi na wewe. Katika swala la matoleo, swala la kutenda ibada ya matoleo, anatuuliza mimi na wewe tuko wapi. Leo huyu Mungu anapouliza katika swala la uaminifu wako, uko kwenye nafasi ya baraka, umejificha kwenye kichaka au ubinafsi na kutoa udhuru. Kwamba je, wewe umejificha kwenye nafasi gani? Umejificha kwenye kichaka gani? Hicho ndicho Mungu anakokuuliza. Kwamba iwe kwenye ndoa, kazini kwako, biashara yako, Mungu anakuuliza upo wapi? Mungu anakuuliza muumini na mshiriki ambaye unayemwamini, anakuuliza upo wapi? Katika ndoa yako anakuuliza uko wapi? Je, umekuwa msaliti wa ndoa yako? Je, umekuwa mtu ambaye unayetanga mbali na ndoa yako? Umekuwa mke usiyekuwa na utii kwa mumewe? Umekuwa mme ambaye huna upendo kwa mkeo? Mungu anakuuliza swali hilo, uko wapi? Kwa sababu anapokuuliza swali hilo uko wapi, vivyo hivyo anatamani kwamba na mali zako ziko wapi. Leo hii katika ndoa mbalimbali kumekuwa na mashindano baina ya mme na mke, mashindano ambayo yanayopelekea ambayo ndani mwake kunakuwa na roho za shetani zinazopelekea kwamba kushindana. Mke ana mali zake, mme ana mali zake. Hizo ni roho za shetani zinazofanya ndani ya familia zinazofanya kazi. Msione kwamba mnaporuhusu hivyo, ina maana mnamruhusu na shetani naye avuruge ndoa zenu. Badala ya ndoa kuwa mbingu ndogo katika siku hizi za leo, ndoa zimekuwa jehanamu. Ni kwa sababu hakuna maelewano, ni kwa sababu upendo haupo, ni kwa sababu utii haupo. Kwa hiyo yote imepelekea ndoa kutokuwa na maelewano. Lakini jambo moja ninalotamani kulieleza katika jioni hii, na ili ndoa zenu zidumu, ni yatupasa tutumilie kwa njia ya maombi. Kwa mwanamke anayeomba, mke ambaye anayeomba na anayemlilia Mungu, Mungu atahifadhi ndoa yenu, na badala ya ndoa yenu kuvunjika, na hatimaye Mungu ataimarisha ndoa yenu. Na ewe mke, jenga nyumba yako. Acha kuhangaika na wanaume uliowahi kuwa nao. Kwa mfano leo hii kuna wanawake, kuna wanaume alishawahi kuwa nao, sasa anaona kwamba ndani ya ndoa hamna amani, kwa hiyo anatafuta wale wanawake wanaume wake wa zamani alishawahi kuwa nao. Hiyo isiwe sababu ya kufanya ndoa yako ivunjike. Hebu tafuteni ndoa ifanye kuwa baraka, iwe mjini iwe masokoni. Acha ndoa yako iwe baraka, isiwe laana. Ndipo hilo Mungu anapokuuliza upo wapi? Upo wapi katika malango ya hazina? Ndio swali ambalo pia Mungu anakuuliza katika jioni hii njema. Moja maeneo ambayo Mkristo anajificha ni kwenye matumizi ya mali zake. Mungu anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Unapokosa kutoa zaka na sadaka, unahama kutoka kwenye nafasi ya mshirika wa ufalme na kuwa mwizi wa madhabahu. Swali upo wapi linakuita urudi kwenye uaminifu ili madirisha ya mbinguni yafunguke, kwa sababu ulishakwisha kubarikiwa na Mungu anahitaji kuzidi kukubariki. Na kuna nyakati zingine umefunga milango ya baraka isikushukie, ni kwa sababu umekosa ule uaminifu wa kutoa zaka na sadaka kwa Mungu wako. Na ndicho hicho Mungu anakuuliza, upo wapi? Na alipokuwa nimekubariki, ile hata hilo ulilo nalo si ya kwako, hata wewe mwenyewe kuwa hivyo, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, hata kile kidogo ulicho nacho si kwa uwezo wako. Badala yake Mungu anakuuliza upo wapi? Kwa sababu umeacha umetanga mbali, umeacha kutoa ule uaminifu wako wa mwanzo umetoka. Badala ya kung'ang'ana na Mungu wako katika ule uaminifu wako wa mwanzo umeuacha, na ndipo bado Mungu wako anapokuuliza upo wapi. Jibu halitolewi kwa maneno pekee kwamba Mungu niko hapa. Badala yako matendo yako na matumizi ya rasilimali zako ndizo Mungu anazolihitaji, na ndio jambo la msingi ambalo alilokuwa analitafuta na kutoka kwa Adamu. Kama Adamu alivyojificha kwenye kichaka na cha ubinafsi, cha kuona kwamba sasa matunda ya mti huu waweza kunikala nikaendelea kuwa na maisha nikafanana na Mungu. Kichaka kile cha utii kilipokosekana na hatimaye kujificha na kuona kwamba sasa uhusiano wake na Mungu haupo tena, amepotea. Ndipo vivyo hivyo hata mimi na wewe leo hii tumekuwa na kichaka cha ubinafsi. Tukisoma katika Mathayo 6, fungua pamoja nami katika Mathayo 6, fungua katika maandiko matakatifu, Mathayo 6 mstari wa 21, neno la Mungu linatuambia jambo moja katika jioni hii. Mungu anatuambia, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba ulipo hazina yako ndipo na moyo wako wapo. Kama humtolei Mungu, inamaanisha kwamba moyo wako hauko pamoja naye. Jiulize kwa Anania na Safira walipofikia hatua ya kumdanganya Mungu na kuona kwamba katika maisha haya wao mali ni bora kuliko Mungu, wakaamua kumdanganya Mungu. Badala yake wakavuna kifo, wakavuna kupotea milele zote, wakavuna kile ambacho sicho Mungu alichokuwa amekilenga kwangu mimi na wewe. Mungu anachokilenga katika mimi na wewe katika jioni hii njema ni swala la kumtolea yeye. Ndicho Mungu anachotamani kwangu mimi na wewe. Na kwa kuwa Mungu ndicho anachotamani kwangu mimi na wewe, basi yatubidi kumtolea, yatupasa tutoe yale ambayo yanayompasa yeye. Ikiwa zaka yako Na sadaka yako ya kupasa kumtolea Mungu ni kwa sababu aliyekupatia ni Mungu, na kwa kupitia hiyo sadaka yatupasa tumtolee yeye, kwa kuwa yeye ni muumbaji. Yeye ndiye anayetutafuta kila siku. Hakuna mwanadamu hata mmoja siku moja anayemtafuta Mungu. Badala yake sisi tumekuwa wavunjaji wa maagano. Mwanadamu kwa kuwa amekuwa mvunjaji wa maagano, Mungu daima siku zote ametamani kukurejesha. Hata katika saa hii Mungu anakuuliza, uko wapi? Moyo wako uko wapi? Sadaka yako unapoitoa unampatia nani? Mungu kwa kuwa anakuuliza upo wapi, ni wakati sasa wa kumtolea Mungu wako. Ni wakati sasa wa kurejesha mahusiano ya wewe na Mungu wako, ili Mungu wako azidi kukubariki, ili Mungu wako azidi kukuongoza, ili Mungu azidi kukubariki katika maisha yako kila siku. Iwe katika ndoa yako, iwe ni kijana, iwe ni mzee, Mungu anatamani kukubariki. Na kwa kuwa anatamani kukubariki, anasema rudisha mahusiano naye. Unaporudisha mahusiano yako kwa Mungu wako, ndipo Mungu anasema ghala zako hazitatindika daima siku zote. Katika nafasi ulio nayo, mtumaikie Mungu, naye Mungu atazidi kukubariki katika mahusiano yako, katika maisha yako. Mungu anatamani kuwa mbaraka kwa watu wengine. Unapotoa, inawezekana wewe kuna mibaraka mingine ya watu wengine umeizuia kwa sababu wewe hujataka kuwa mbaraka kwa watu wengine, kwa sababu inaweza umebarikiwa kwa hicho kidogo ulicho nacho. Mungu anatamani wewe uwe baraka kwa watu wengine. Nyakati zingine tumezuia mibaraka watu wengine, mimi na wewe tumezuia mibaraka watu wengine. Watu wengine wameishi katika maisha ya shida na tabu mbalimbali, ni kwa sababu mimi na wewe tumezizuia mibaraka yako. Mungu anakuuliza katika jioni hii njema, kwa nini usiwe baraka kwa watu wengine? Kwa nini usibariki watu ili hatimaye na wewe ukazidi kubarikiwa? Katika jioni hii tambua kwamba Mungu anatamaa kuita uwe baraka kwa watu wengine. Unapotoa unamtolea Mungu. Unapobariki watu wengine, Mungu anazidi kukubariki wewe maradufu. Unapomtolea Mungu wako, ndipo Mungu naye anazidi kubariki ghala zako. Njoo kwake katika jioni hii, njoo tumtolee Mungu wetu. Njoo na chochote kile ulicho nacho katika moyo wako, kokote pale ulipo, tumikie Mungu, uwe baraka kwa watu wengine. Kuna mtu jirani yako hana chakula, ila wewe unakimwaga kwenye dampo, kwenye shimo la takataka. Hujawa mbaraka, umekuwa laana. Usiingize laana ndani ya familia yako. Kuwa baraka na Mungu atazidi kukubariki.